Kwa hiyo hapo ndo tuseme ushamaliza.
Sio kwamba nimemaliza, nimekwambia mimi tumbo linaniuma.
Kwa hiyo hilo tumbo limeanza kuuma baada ya kumaliza tu iko kimoja.
Tumbo limeanza kuniuma muda. Sema tu nimejikaza hata hicho kimoja chenyewe. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani tu. Yaani mimi nikikupata wewe, mixa kutembea na ulimi kwanza.
Unaweza
Ah, yaani wewe unaomba po, nitazame hivi. Huu muziki huu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
potezeana muda tu, mtu kaa kuku.
Oh, pia wewe poeta. Nafikiri rahisi eh?
Unaona hichi kipindi hichi, kila mwanaume ana akili timamu, smart kabisa, na hela anayo. Ikifika mwezi wa kwanza tu, oya, sijui akili wanapelekaga wapi, kila mtu kachanganyikiwa. Oya, kila mtu mawenge. Kiwanja cha kuuza shilingi milioni 15 hadi milioni 3 anauza na mteja hapati. Sijui kinambata hivi ni ada tu jamani, ndo zinawapelekaga resi hivyo. Na wadada mnakuwaga wapole nyinyi, ukipita Tabata yote hii wadada wote uje kwanza, hadi waliokuwa wanapaka bleach wanakuwaga wamefunga ushungi, akikuona salamu aleikum Jafeti, mbona huonekani? Naomba buku basi. Na hawaombagi hela nyingi, nisikilize, wanaomba buku tu, wanajua wewe Mungu mwezi wa kwanza hela huna. Nisikilize sasa, nikuonyeshe chimbo la kupiga hela, chimbo la kupata hela, simba la mkeka. Unajua Lion Bet wewe? Lion Bet na odds za kibabe, odds lukuki. Beti na Lion Bet, sawa? Odds ni kibao, ndugu yangu, huko unapigwa tu. Tumeshahama sisi, tuko Lion Bet. Oya, mwezi wa kwanza acheni kusingizia ada nyinyi, sio ada, kuna mambo mengine. We ada ikufanye gari la milioni 26 uliuze milioni 14, ni ada hiyo? Ada yote hiyo unalipia kijiji chote au unalipia nini? Jipange wewe. Lion Bet, Bet na Lion Bet, umechanganyikiwa saizi timamu mwezi wa kwanza.
Allah! Allah!
Hapa tuwaje, wale tu manake ana machale yule.
Mume wangu.
The blood of Jesus.
Dula huyo nani? Kutoka kidogo unaingiza mwanamke ndani.
Are very stupid and very foolish.
Mwanaume mbona malaya hivyo? Wewe nani nyumbani kwangu Dula?
You be mumu.
Usipanic kwanza, relax kwanza.
Nisipanic nini? Nyumbani kwangu kutoka dakika 2 unaingiza mwanamke. Hivyo una akili timamu wewe?
I wonder.
Huyu mgeni utakuja ku
Mgeni gani? Yaani mwanaume umeshindwa kwenda gesti nyumbani kwangu Dula, una akili timamu wewe mwanaume?
Ungenisikiliza basi wife, huyu nimekwambia ni mpenzi wa mshikaji wangu.
Mshikaji wako gani? Mpenzi wa nani huyo? Ah, mmetoka sebuleni hapa, huko ndiko ndani.
Mpenzi yaani ngoja nimpigie madirisha.
Sitaki kusikia habari ya madirisha na madirisha mpenzi wake mimi namjua vizuri tu, ni shoga yangu. Na sitaki kusikiza habari zake. Huyo nani? Mmeshindwa kuongea pale huko mnaenda kufanya nini? Huko chumbani kwangu huko.
Oh. Ungenisikiliza basi kwanza, huyu sio mpenzi wa madirisha, ni mshikaji wake madirisha. Ngoja nimpigie tu kwanza.
Sitaki kusikiza, sitaki kusikia habari ya madirisha.
Ngoja, si atakuja hapa.
Mimi sitaki kusikia habari ya madirisha. Wewe dada, nyumbani kwangu.
Nenda kamsubirie pale.
Tena unaingia chumbani kwangu una akili wewe?
Nenda ngoja msubirie kwanza.
Hapana, mimi na mtu wangu.
Alikuwa anaulizia chooni mimi. Nenda pale. Pale mpigie hapa.
Mmeshindwa kuongea sebuleni, mnaenda chumbani kutoka dakika 2.
Hii ni maajabu.
Madirisha. Yule mshikaji wako kaniletea msala bwana hapa nyumbani. Njoo mwambie aje amchukue mke wake hapa.
God have mercy upon us.
Sasa sijui hata pakumbuka. Ngoja aje, ngoja aje. Ngoja aje madirisha mwenyewe. Eti madirisha tena.
Nyumbani kwangu dakika 2 unanichisi dakika 2. Kama kweli uniambie niondoke kwetu, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ngoja aje mshikaji wake. Ngoja aje.
Umeshindwa kwenda gesti na mwanamke wako hivyo dada mzima kweli wewe?
Jamani si anakuja, ngoja aje.
Aje kitu gani?
Wewe ngoja aje, ngoja aje tumsubirie.
A few moments later.
Ngoja. Haya, huyo hapo. Karibu.
Oh, asante sana.
Kumekucha, kumekucha.
Oh, samani. Samani sana. Mimi nasikia leta ugomvi. Nacha mpenzi hapa. Samani sana. Sikia gomvi inaendelea sana. Mipigiwa simu gomvi endelea, gomvi endelea, gomvi nyingi.
Hebu mchukue mke wako bwana hapa tusije na nini.
Oh, penzi, siku nyingine sky. Sky sana hapa. Mimi penda sana Tanzania. Pana gomvi. Sawa?
Twende mpenzi, siku nyingine mimi siwezi acha wewe.
Tunamsumbua mpaka muhindi wa watu kumtoa.
Mimi nilikuwa nahisi vibaya. Kama vile
Mimi nishakwambiaga issue za kuchiti mimi siwezi kabisa.
Dakika za jioni.
Ah, mimi ngoja kwanza ninyoshe nyoshe miguu nisha panic hapa.
Utafuta chakula chao.
Ah, nakupenda pia.
Nakupenda.
Et aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe madirisha. Umemtoa wapi muhindi?
Uko nje? Hebu ngoja nije. Wewe mwindi. Madirisha yuko wapi? Kanambia yuko nje.
Acha masiara bana wewe, madirisha hapa.
What? You get it? If you don't get it, forget about it.
Swala ya muhindi, muhindi atoke wapi? Kaka, muhindi atoke wapi kaka? Muhindi anakuwaga hivi kaka. Kaka hivi. Hivi. Muhindi gani kaka?
Ah, madirisha umenishinda.
Kaka, muhindi, kaka muhindi gani mweusi hivi?
Unajua hadi mimi umenipiga chenga basi.
Eh? Hadi wewe mwenyewe ukajua muhindi?
Oh my God. Sasa kihindi umejifunzia wapi?
Kaka, kwenye mission sawa. Lazima ujue vitu vingi.
Ah.
Umeona? Lazima ujue vitu vingi kaka.
Back to the Ah, mimi umenishinda tabia.
Hiyo hiyo jitu la upuzi.
Kaka,
Habari yako Abdalla?
ndugu yangu, najua unanidai lakini nitangulize kwanza samani. Huwezi amini naumwa vibaya mno. Huwezi amini yani hata kula unaambiwa nina muda mrefu sijala, sio sijala nataka appetite ya kula sina, ninavyokuambia sina.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hiyo hata hiyo hela yako nimeshindwa kuforce ili nikulipe. Na yani sina hela ya kula, hela ya kununua hicho chakula sina, ya kukulipa natoa wapi?
Mbona sikuelewi? Hela huna au unaumwa?
Yaani vyote kwa pamoja. Yaani sina hela ya kula,
Et
naumwa, sijatoka ndani wiki ngapi?
aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani kifupi, yani hata kuwaswa na shida. Sio kula tu, hata kunywa.
Huwezi kula, huwezi kunywa. Unaumwa.
Sasa naongea na simu huku. Unanisikia?
Le monde part en couille.
Napo ni simu ya huku ndo naongea nayo samani.
Huwezi kula, huwezi kula, huwezi kula, unaumwa.
Unanisikia?
Hmm?
Nisikilize, nimekwambia tunapokutana ni tarehe 23 mwezi huu. Unielewe basi. Wanachuo wote.
Abdalla, Abdalla, umeona hii? Abdalla, huu ujanja ujanja umeutoa wapi kwanza? Ujanja ujanja huu eh? Eti uli kaka, uli eti una appetite ya kula. Hii ni koka eh? Tena koka nzuri kabisa eh?
Chakula bila koka akinani akibani no, bila
Koka inakupa appetite.
eti koka bila beti.
Kwanza usile tena mbele yangu ni dharau.
Think say they wise.
Hivi kweli Abdalla unasema hauli vitu vyote hivi unakula rafiki yangu. Eti unajifanya unaongea na simu eh? Eti unajifanya hiyo event uliyoisema wewe mimi naijua. Sawa? Ni event ya wanachuo wote. Inaitwa University 255. Inafanyika Kurasini TIA ya wanachuo wote Dar es Salaam tarehe 23 mwezi huu wa 11. Wanachuo wote wanakutana pale. Hakuna kiingilio, ni bure. Shanaelewa bana, wanachuo wote wanaenda wanakutana pale, yani ni party la wanachuo free.
Kwa ndo wamekataza kunywa koka.
Koka uwezi ukanywa mbele yangu. Wewe umesema huna appetite ya kula, wale hawajakataza. Hivi vitu vyote ulikuwa unakula. Ah, naomba hela yangu. Abdalla, naomba hela yangu.
Basi kunywa kwanza koka nikulipe.